Naitwa Mwadharau Asumani Makobe, mkazi wa kitongoji cha Nyanda Katundu. Natoa shukurani kubwa sana kwa serikali yetu. Kwanza kuanzia Mama Samia kupokea mradi huu ikaingia katika halmashauri. Namshukuru mkurugenzi kusimamia, nashukuru kamati zote za kata zetu za Chemchem kusimamia zoezi hili. Namshukuru pia mwenye nini diwani wetu Manganje kafanya kazi mzuri kusimamia jengo letu, kushirikiana na mwenyekiti na kamati zote husika. Tunatoa shukrani kubwa. Tunachokiomba viongozi waendelee kuingiza pesa katika mradi huu wa hii zahanati yetu, ili mradi tupate kujikomboa. Kina mama tunapata shida kwa sababu watoto wadogo kwenda kliniki ni kitongoji ni mbali sana, usio kitongoji cha Kindwitwi ni mbali mbali mbali, na ujauzito utatufikia uchungu kwenda kule, tunapata operation kwa matatizo mbali wa kilomita kwenda hospitali kujisaidia.
Omari Goboleni. Tunaipongeza serikali kwa kutujengea zahanati, tunaishukuru kwa mambo mazuri waliotutendea. Kwa hiyo tunabudi kuishukuru serikali yetu ilichotufanyia. Tumepata zahanati, tunawapongeza kwa mambo mazuri waliotufanyia.
Kabla ya matumaini haya, huduma mlikuwa mnapata wapi?
Tulikuwa tunapata Kindwitwi mpaka Utete.
Endapo kitamalizika kituo hiki, nini tegemeo lenu?
Tegemeo letu tutapata huduma hapa hapa katika kitongoji chetu.
Nabu Yusufu Mputo, mkazi wa Nyanda Katundu, kitongoji cha Nyanda Katundu. Tunaishukuru serikali kwa kutuletea zahanati hii. Tulikuwa tunapata tabu akina mama, tunazalia njiani, usafiri shida. Tunatoka hapa tukishafika hospitali sengine tunasukumwa kwa ajili ya usafiri. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutusaidia msaada huo kutujengea zahanati yetu.
Lakini pia nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa serikali yake ambayo iko vizuri kwa ajili ya kusimamia miradi, kuhakikisha miradi mbalimbali inatekelezwa. Lakini pia nishukuru serikali ya halmashauri kwa maana ya mkurugenzi, mkuu wa wilaya na timu yake nzima kwa kuweza kutuingizia fedha shilingi milioni 50 katika mfuko, katika akaunti ya mamlaka ya mji mdogo ili tuweze kujenga ujenzi huu wa zahanati kwa hatua ya awali, na kama hivi tulivyofikia kwamba tumefika katika hatua ya upauaji kwa kushirikiana na kamati mbalimbali, kamati tatu zote zile za manunuzi, kamati ya ujenzi, kamati yani kifupi kamati ya ujenzi kwa kushirikiana nayo kwa ukaribu, nikiwa na mimi mwenyewe pia nipo. Kwa hizo niwashukuru sana, naishukuru sana. Lakini kabla ya hapo wananchi wa Nyanda Katundu walikuwa wanapata tabu sana takriban miaka yote iliyopita nyuma kufuata huduma ya kiafya kuanzia Kindwitwi mpaka pengine Utete. Lakini kukamilika kwa mradi huu panaweza pakasaidia au pakapunguza gharama za ufuatiliaji wa huduma hizo za haswa za watoto chini ya umri wa miaka 5 kwa maana ya kliniki, lakini pia na wamama wajawazito. Itasaidia kupunguza gharama, lakini pia itarahisisha upatikanaji wa huduma kwa ukaribu. Hii inaweza ikapunguza vile vifo vya mama wajawazito, lakini pia vya vifo vya watoto wadogo inaweza ikasaidia pia. Kwa hiyo ni shukuru serikali ya halmashauri, lakini pia niombe sasa kwamba kwa hatua hii ilipofikia hatutaweza kufanya, haitaweza kuanza kazi. Jitahidi iongeze nguvu kutafuta fedha ili ikiwezekana basi tuweze kumalizia na uanzaji wa kazi katika zahanati hii iweze kutoa huduma kwa haraka.